Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kizaazaa kilitokea mapema hii leo katika mtaa wa Ngelani kule Athi River katika kaunti ya Machakos kufuatia makabiliano makali kati ya polisi na wakazi. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kuanza operesheni ya kufunga machimbo kadhaa yanayodaiwa kuendeshwa bila leseni mwafaka za mamlaka ya mazingira NEMA. Kwingineko, baadhi ya wakazi katika mtaa wa Woodley hapa jijini Nairobi vilevile walijitokeza kuunga mkono uamuzi wa mahakama siku ya Ijumaa wiki iliyopita ulioipa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC mamlaka ya kutoa zaidi ya nyumba 100 zilizodaiwa kunyakuliwa katika sehemu hiyo. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari Maureen Wanjiku na kutiwa sauti na Noel Nanjala.
Wakazi wenye ghadhabu eneo la Ngelani, Athi River, kaunti ya Machakos walijumuika kupinga kufungwa kwa machimbo kadhaa yanayodaiwa kuendeshwa bila leseni halali za mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA. Kukazuka zogo na ghasia, huku maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami wakilazimika kufyatua risasi hewani kuwatawanya wakazi hao waliokuwa wakiwarushia mawe. Ilikuwa ni baada ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Machakos kunasa baadhi ya mashini zinazotumika kutengeneza malighafi ya ujenzi. Wakazi wamepinga operesheni hiyo wakisema kuwa machimbo hayo ndiyo tegemeo lao la kujikimu kimaisha. Hata hivyo, afisa mkuu anayesimamia mazingira na maliasili kaunti hiyo, Andrew Mwema, ameshikilia kuwa wamiliki wa michimbo wameshindwa kuzingatia sheria zilizowekwa.
Sisi ni wazee, tumezeekea hapa, tunasomeshea hapa, na kitu ingine hata tunarogota mawe tunauza.
Kwale ndio tunakulanga, hata mkiangalia round, hawa watu wetu wote wanakulanga hapa Kwale.
Tuko watu wengi, familia wenye wako hapa ni over 800 people, na wenye wanatoka nje pia ni wengi.
Sasa hizi kware zinatusaidia sana. Tunaomba tu hii serikali ya kaunti bana, kama ingekuwa tu vizuri waelewane, tujue shida nini, hata wakuja waseme shida ni nini.
Maskari wamekuja bila sisi kujua, wanakuja wanatunyanyasa sisi, si wezi, hawasemi sababu, kwani kunaenda aje rada.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Woodley hapa Nairobi wameunga mkono uamuzi wa mahakama siku ya Ijumaa ulioipa tume ya kupambana na ufisadi EACC mwanga wa kutwaa zaidi ya nyumba 100 zilizoripotiwa kunyakuliwa katika mtaa huo. Aliyekuwa mwenyekiti wa wakazi wa mtaa wa Woodley amesema kuwa viongozi wa sasa hawakushirikisha umma katika mpango wa kuipeleka serikali ya kaunti ya Nairobi mahakamani. Uamuzi huo wa mahakama unafungua njia kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za mjini katika sehemu ya ardhi hiyo.
The question on whether residents can buy their houses has been posed to the county government, and the county government has clearly stated that they are not selling houses, they are redeveloping.
I don't think there was that was a reason to go to court. They could have negotiated for more if they wished to have more.
Ni taarifa hiyo ambayo